والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim katika sura Yunus, na biidhnillah al-Karim leo tutaanzia aya ya 5. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa. Naam, اقرأ يا محمود، اقرأ ما تيسر من الآيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
يقول الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. لما قرر الله تعالى ربوبيته وألوهيته ذكر الأدلة العقلية الأفقية الدالة على ذلك وعلى كماله في أسمائه وصفاته من الشمس والقمر والسماوات والأرض وجميع ما خلق فيهما من سائر أصناف المخلوقات. فهذا استدلال آخر على انفراده سبحانه وتعالى بالتصرف في المخلوقات، وهذا لون آخر من الاستدلال على الإلهية ممزوج بالامتناع على المحجوجين به.
فقال هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا. Allah subhanahu wa ta'ala hapo nyuma ametuthibitishia juu ya kuwa yeye ni Rabb, kuwa ndiye al-Khaliq al-Malik al-Mudabbir li shu'uni an-nas au li shu'uni al-khalq. Tumesoma hapo nyuma kwamba yeye ndiye muumba, mmiliki, mwendeshaji wa mambo yote ya viumbe. Alipolithibitisha hilo na kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, akataja katika sehemu hii ambayo tutaisoma leo dalili za kiakili za anga, za kwenye anga iliyo juu ya mwanadamu, dalili zenye kufahamisha juu ya hayo, lakini pia kuthibitisha ukamilifu wake katika majina yake na sifa zake subhanahu wa ta'ala, kupitia jua, mwezi, mbingu, ardhi na viumbe vyote vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Na hii ni namna nyingine katika utoaji wa dalili unaothibitisha upweke wake subhanahu wa ta'ala katika kuyaendesha mambo ya viumbe. Kwa hiyo utaona utoaji wa dalili huu umechanganywa na namna ya kusimbulia neema alizowaneemesha viumbe wake, hata wale wenye kutoa upinzani ambao wanajibiwa na kupewa hoja kwa aya hizi. Pia anadhihirisha kwamba yeye ni mun'imu alaihim, amewaneemesha kwa neema mbalimbali. Akasema subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa, yeye Allah, dhamira rudi kwake, yeye ndiye aliyelifanya jua kuwa ni mwangaza. Yeye ndiye alifanya jua kuwa ni mwangaza, kalifanya litoe mwangaza. Walqamara nura, na mwezi kuwa ni nuru. Ukisoma aya za Qur'ani utaona kwamba mwezi umeitwa kuwa ni nur au ni munir, na jua limeambiwa ni dhiyaan au ni sirajan. Ukisoma ayati mbalimbali utaona tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munira. Amezidi kheri, amekuwa na baraka yule ambaye ameweka katika mbingu buruji. Buruji ni zile njia na vituo maalumu ambavyo nyota kubwa saba zinapita hapo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka huko katika huko juu huko ameweka buruji 12, kama katika suratul Buruj ilivyokuja, was-samai dhatil buruj, na hapa kwa mbingu yenye buruji 12. Kwa yeye Allah ambaye amezidi kheri ndiye ambaye ameweka huko mbinguni buruji, na akaweka katika hiyo mbingu sirajan, taa, yani jua, wa qamaran munira, na ameliweka jua lenye kutoa nuru. Sura gani? Suratul Furqan aya 61. Lakini pia katika surat Nuh anasema waja'ala al-qamara fihinna nura. Allah subhanahu wa ta'ala kufanya mwezi katika sehemu hizo kuwa ni nuru, waja'ala ash-shamsa siraja, jua na wakalifanya kuwa ni siraji, ni taa, katika surat Nuh. Katika suratu Naba akasema waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada, tumeufanya mchana ni wakati wa maisha na tukazijenga juu yenu mbingu saba zilizo madhubuti.
Wabanaina fawqakum sab'an shidada, yani sab'a samawati shidada, mbingu saba zilizo madhubuti. Waja'alna sirajan wahaja, jua hilo. Kwa jua limeitwa siraj. Wanawazuoni wanaeleza kwa nini limeambiwa kwamba jua ni siraj na alqamar kuwa ni nur, au kwamba jua kuwa ni dhiyaan, yani dhatu adhiya, jua ni lenye mwangaza. Wanasema imeitwa siraj na ni dhiya kwa sababu mwangaza wake umechanganyikana na taskhina wa ihraqa, mwangaza wake unachoma, unaunguza, kwa sababu mwangaza wake ni taqa, ni energy. Wenyewe wanasema kwa lugha nyingine wanaita nishati ya asili, imewekwa hivyo, inachoma. Ndio maana sirajan wahaja, jua hilo ni nguvu maalum Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Kwa hiyo vitu vingi vyenye kutumia nguvu inahitaji taka vinachota kutoka kwenye jua. Na mwezi umeitwa nuran kwa sababu unaakisi mwangaza wa ulio katika jua, na mwangaza wake hauchomi hata mwezi ung'ae vipi, kwamba nimechomwa na mwezi. Ni kama mwangaza unaomulika unaoakisiwa kutoka kwenye kioo, kwa hiyo hauunguzi. Kuitwa qamaran munira au nuran. Kwa hiyo pamoja na kutoa nuru, kuna ndani yake kuna taskhiri na ihraq. Ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura. Hii ni alama kubwa kabisa juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawaletea wanadamu kiasi wanachohitajia katika taka. Kinyume cha hivyo basi watu wangeangamia. Jua likisogea kidogo na mwangaza wake au na kuchoma kwake kukizidi, vitu vitaangamia, vitaungua vyote. Akaliweka umbali na akaweka vizuizi mbalimbali ili kije kiasi ambacho kitakuwa kina manufaa na watu. Na hizi ni katika neema zake nyingi Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yetu. Na pia angeliweka mbali zaidi na sisi, vitu vingi vingeganda katika ardhi, visingeyeyuka, vingekuwa barafu, na maisha yangetibuka, yangeharibika. Yangekuwa mwangaza wa jua ni kama mwangaza wa mwezi kila siku. Kwa hivyo dunia yote ingeganda. Lakini ameileta akaweka hali hii kwa hikma kubwa sana, ili aifanye ardhi kuwa ni mahali pa kuishi wanadamu, watu waweze kuishi katika mgongo wa ardhi kwa usalama. Ndio maana katika sayari nyingine na sehemu nyingine wanadamu hawawezi kuishi, ima kwa sababu ya ukaribu wa jua, kama katika Mirikh. Mirikh ni sayari inaitwa Mercury, kuna binadamu anaweza kukaa hapo, sawa? Au zile sayari za mbali kabisa huku kama Jupiter, si Pluto, sio, hawezi kuishi mwanadamu, hakuna mwangaza. Kwa ametuwekea hili Allah subhanahu wa ta'ala kwa maslaha makubwa, ili tuweze kutimiza lengo. Lengo la kuletwa hapa ardhini ni nini? Sote tulijua, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ili tutimize ile lengo hili la kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Akatuweka mahali ambapo patalingana na patanasibiana na uwezo wetu sisi wanadamu wa kimaumbile, tuweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa umakinifu, hata kuwe na joto la kiasi gani, lakini ni joto ambalo mwanadamu anaweza kulihimili au anaweza kutafutia ufumbuzi wa kuhimiliana, kukabiliana na joto hilo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waqaddarahu manazila, dhamiri imma itarudi katika alqamar au katika masiru alqamar ash-shamsi walqamar. Akafanya ifradi ya dhamiri kwa sababu ya iktifaa, lakini ni masiru ash-shamsi walqamar. Waqaddarahu manazil, na akaukadiria vituo kama huo mwezi. Waqaddarahu manazil, na akaukadiria vituo, Yani qaddara Allahu masira al-qamar fi manazil, Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria ule mwendo wa mwezi uwe katika manazil, katika vituo maalum. Yanzilu fi kulli yawmin wa layla manzilatan minha au manzilan minha, kila siku na usiku na mchana ikawa unashuka kwenye kituo kimoja katika hivyo. Wahayya dhalika fi kulli shahr. Al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Maalim at-Tanzil, moja katika tafsiri muhimu sana zenye kuhudumia madhhab ya salaf, ni tafsiri ya Imam Al-Baghawi inaitwa Maalim at-Tanzil. Anasema katika tafsiri yake, manazilul qamari 28 manzila, manazili za mwezi, vile vituo vya mwezi viko 28, vituo vya mwezi vile viko 28. Wale mabingwa katika elimu ya mambo ya anga wao wanasema vituo 28 hivi viko ndani ya buruji 12, katika buruji 12, kwenye vituo 12. Kwa hiyo Allah amekadiria mwendo wa jua kadhalika na mwezi, kuna vituo 28. Wa hadhihi almanazilu maqsumatun ala alburuj, na hivi vituo vimegawanywa kwenye buruji. Wa hiya 12 burjan, nazo ni buruji 12. Unajua mwazijua nishaye kuzieleza hapa akthar min marra, buruji 12. Kwa hiyo falikulli burjin manzilan wa thuluthu manzil, kila burji moja ina vituo viwili na thuluth, vituo viwili na thuluth. Fayanzilu alqamaru kulla laylatin manzilan minha, mwezi unashuka katika kila usiku mmoja kituo kimoja katika hivyo. Wayastatiru laylatayn, na kisha mwezi unajificha katika nyusiku mbili. In kana ash-shahru 30, ukiwa mwezi unakwenda mpaka siku 30, basi siku mbili mwezi hautaonekana ndani ya mwezi mmoja, mwezi mzima kuna siku mbili mwezi hatutauona. Wa in kana shahru 29 falaylatun wahida, na mwezi ukiwa utakwenda mpaka 29 basi utajificha katika usiku mmoja. Fayakunu inqidha'un lishahri binuzuli tilka almanazil, kuisha kwa mwezi kunapatikana kwa kushukia kwenye vituo hivyo. Wayakunu muqama ash-shamsi fi kulli manzilatin 13 yawman wa thulutha yawm, na unakuwa kule kufanya ukazi jua katika kila manzila moja, kituo kimoja, ni kwa siku 13 na thuluth. Ukisema thuluth mnaelewa, yani siku moja ukiigawa sehemu tatu, kwa hiyo inakaa kwa muda wa siku 13 na masaa 8, ndio thuluth. Tutakuwa nimepatia hapo si masaa 24. Kwa hiyo inakaa katika kila kituo kimoja jua hilo kwa muda wa siku 13 na masaa 8. Fayakunu inqidha'u sanati min qidha'iha, kwa kunapatikana kwisha kwa mwaka kwa kwisha hivyo vituo 28. Kwa hesabu 13 na thuluth, 13 na vituo 28 vile ukivihesabu utapata siku 365, 365 na robo, sio? Ukisikia na robo basi ujue kuna masaa hapo katika ile 24. Haya ni maneno yako ndani ya vitabu vya wanawazuoni, tutakiwa tukisoma vitabu tuyaelewe wanakusudia nini. Na hii elimu aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa njia ya wahi, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Kwa hiyo elimu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuisoma mahali isipokuwa kwa njia ya wahi. Hao wanaoitwa wataalamu mambo haya wamekuja kuyagundua hizi karne za karibuni tu, kwamba kuna jambo hili. Kabla hakuja kuwa na utaalamu huo mkubwa, tayari Qur'ani ishaelezea kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna buruji, kuna manazil. Sasa bado tu haingii katika akili yako kusadikisha ukweli wa jambo hili. Alilitoa wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na wanawazuoni wa Kiislamu kina Imamu al-Baghawi na waliokuwa kabla ya al-Baghawi kwa karne nyingi wameelezea mambo haya.
Wewe uvumburuke juu, kweli juzi na jana, alafu ujiite wewe ndiye mtaalamu zaidi kuliko watu wote. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hayo kwa hikma zake, akafanya hali iende namna hiyo. Kwa hiyo hivi ni vituo ambavyo jua na mwezi hupita katika maeneo hayo, na utaona kupita kwa vituo kama hivi, hali ya hewa zinabadilika, alfusuli zile sanawia, jua likiingia hapa katika kituo hiki, na tarehe maalum zimepangwa. Kwa mfano kutoka tarehe 21 Machi mpaka 19 Aprili tunaona jua limetoka katika burji moja limekwenda kwenye burji nyingine, na hali ya hewa inabadilika na upepo unabadilika. Wewe ukilifuatilia utaliona kwamba mbona upepo sasa hivi badala ya kuvuma kutoka kaskazini kwenda kusini ushabadilika kutoka kusini na kwenda kaskazini. Sawa, ni mabadiliko ambayo hutokea. Sasa yategemea watu wa kwenye khati gani. Kwenye watu walio katika khati ya alistiwa watapata hali tofauti na wale walio katika khati ya aljadi, watakuwa tofauti na wale walio katika khati ya saratan. Migawanyo ya kubuni, lakini ina athari katika ulimwengu, na hii inaitwa ilmu alfalaki at-tasyiri. Inafaa watu kuijua. Ama ilmu alfalaki at-ta'thiri hiyo haifai, ni ilmu mambo ya uchawi na mambo ya urongo tu, kutabiri nyota, kuzifanya kwamba nyota za angani zina athari katika maisha ya wanadamu. Ule ni uongo wa kiganga wa kutaka kula mali za watu kwa dhulma. Kadhaba almunajjimun, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema urongo wa najimu. Lakini elimu ya kujua nyakati kama anavyotuambia katika aya hii, lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ni jambo lipo. Elimu inaitwa ilmu al-falaki at-tasyiri, kujua mwenendo wa dunia, mabadiliko ya pepo za kaskazi na kusi, matlai na nyinginezo, kwamba sasa tunaweza kusafiri kwenda upande wa kusini kwa majahazi kwa sababu pepo zimebadilika, ni pepo za kusi. Twafaa tujue hilo. Tunaweza kutoka kusini kwenda kaskazini kwa sababu ni pepo za kaskazi. Sasa watu wajua kwa tarehe zake na mabadiliko ya hali, au kwamba sasa wakati wa kupanda umekaribia, kiangazi hiki kimefika mwisho na leo tumefika tarehe fulani au mwezi fulani, kwa hiyo tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya kilimo. Tunatarajia wakati wote mvua zitanyesha. Haya ni mambo ambayo wanadamu wameyadurusu, wameyajua kwa kupitia mwenendo wa jua na mwezi, kwa sababu ndiyo malengo. Anasema waqaddarahu manazila lita'lamu, la mukai, lita'lamu adada as-sinina walhisab, ili mpate kujua. Sawa, ili mpate kujua watu nyinyi idadi ya miaka, na mpate kujua hisabu za nyusiku na miezi. Fatantafi'u bidhalika fi umuri dinikum wa dunyakum, ili mnufaike kwa sababu ya kujua huko, mnufaike katika mambo ya dunia yenu na mambo ya dini yenu, kwa kuidhibiti tarehe na matukio mbalimbali, na imewekwa katika tarehe. Shule inasoma mambo haya, jiografia ni elimu za kawaida tu, zimeelezwa. Ukijua Qur'ani waelewa, yani kifafanuliwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na mjue hisabu. Kwa hiyo malengo ni hayo na sababu ni hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea wanadamu katika hilo. Yu'rafu bihi hisabu al-awqat min ash-shuhuri wal-ayami wal-layali wal-fusul al-arba'a, pajulikanwe kwa hilo hisabu ya nyakati. Tutahesabu wakati kwamba sasa hivi sasa ni saa 1, sasa ni saa 2, tutajua kupitia mwenendo wa jua. Sawa, tutazijua siku kwa kubadilika, kwa kuzama jua na kuchomoza jua. Tutajua miezi kwa kuchomoza mwezi na kutoweka mwezi. Tutajua mambo haya. Na vile vile tujue al-fusulu al-arba, vile vipindi vikubwa vya mwaka. Mwaka una vipindi vinne vikubwa ambavyo vina mabadiliko katika hali ya wanadamu katika maisha yao, yategemea na mahali walipo. Walioko katika madarul jadi, kisema madarul jadi ni ile madari ya chini kabisa, Na madaru as-saratani ni ile ya juu kabisa, yani madaru as-saratani ile inaitwa tropic ya Cancer, na kuna tropic ya Capricorn, sio? Na kuna al-khat al-istiwa. Sasa itegemea nyinyi mko wapi wakati mabadiliko haya ya kitarehe yanatokea katika ardhi. Kwa watu wengine utakuta ikhtilafu al-layl wan nahari kama tutakavyoeleza zinapishana sana kwa kuwa kwa kule wao waliko. Pengine mchana ukawa mrefu zaidi kwa masaa mengi, labda masaa karibu 18 ni mchana, masaa 6 ni usiku, na wengine wakaenda zaidi ya hapo na zaidi ya hapo. Na hivyo hivyo katika wakati mwingine ikaja usiku ukawa ni mrefu zaidi kuliko mchana, ikawa watu waona jua katika mchana kwa masaa 4, masaa 5 jua limezama. Baada ya hapo giza. Yategemea mko maeneo gani. Kwa hiyo pia katika hili pia mtafahamu idadi ya masaa na idadi ya siku na vile vile mwezi, mtajua mambo hayo. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, Allah hakuyaumba hayo isipokuwa kwa haki. Allah hakuyaumba hayo isipokuwa kwa haki. Lam yakhluq Allahu ash-shamsa wal-qamara wa manazilahu illa lihikmatin 'azima tadullu ala wahdaniyatihi wa 'azamati sifatihi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuliumba jua na mwezi na manazili zake na vituo vyake isipokuwa kwa hikma kubwa ambayo inafahamisha juu ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa na utukufu wa sifa zake. Walam yakhluq dhalika abathan wa batila, hakuumba hivyo kwa mchezo mchezo tu wala kwa batil, hakuna maana yoyote, haiko namna hiyo. Kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqna as-samaa wal-ardha wama bainahuma la'ibin, tukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi hali ya kuwa ni kwa mchezo. La, la'ibin ni hali lakini sio fadla, ni hali lakini inahitajika hapo, sio? Wama khalaqna as-samaa wal-ardha wama bainahuma la'ibin. Lakini pia anasema wama khalaqna as-samaa wal-ardha wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi kwa batil. Hizo ni dhana za waliokufuru, wao ndio wanaodhania hivyo kwamba mambo yanakwenda kwa mchezo mchezo tu. Hizo ni dhana zao. Dhalika dhannu alladhina kafaru, basi ole wao, ole wao wale waliokufuru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya mambo yamewekwa kwa hikma kubwa, yatakiwa sisi wanadamu tuzingatie, tupate mazingatio ndani yake. Si masala kwamba jua la zama, jua la chomoza, jua la zama, mawio, machweo, mawio, machweo ni kawaida tu. La, si kawaida. Huwa unapata wakati na fursa ya kutafakari vitu kama hivyo. Yufassilu alayat, anazipambanua aya, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua. Yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, anazipambanua aya kwa watu wanaojua, wale ambao wanaweza kutuliza akili zao wakatafakari wakawa na maarifa, wao watapambanukiwa na ufafanuzi huu wanaoleta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yubayinu alhujaja waladillata albahira liqaumin ya'lamun idha tadabbaruha. Allah subhanahu wa ta'ala anazibainisha hoja na dalili zenye kupea kabisa kwa watu wanaotambua, wanaojua, watakapozizingatia. Anabainisha wahdaniyat Allah wa qudratahu wa athara ihsanihi, na pia vile vile anazipambanua athari za kule kutenda kwake wema, kama kule amesema faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakana wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdiru al-aziz al-alim وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Tumezipambanua aya kwa watu wanaojua.